Msimu huu mpaka sasa goli moja dhidi ya Namungo ugenini. Nyumbani bado kupata goli wala ushindi. Mateo Anthony nyosha Chigonya Matias ameona nyoya. Ni bao la kwanza wanafunga KMC wakiwa nyumbani msimu huu, na ni dhidi ya timu ngumu ya Azam FC. Jua linawaka, nyavu zinacheka. Idris Ilunga Mbombo amechoka hoi akimshuhudia mlinda mlango Chigonya Matias akilala yo. Kuna wakati juhudi binafsi ndizo ambazo zinatumika. Alifumba macho akafumbua baada ya pasi ya kwanza. Touch iliyofuata ilikuwa ni shuhuda wa nyavu kutikisika, na ni Mateo Simon Anthony mguu wa kushoto ukifunga bao lake la kwanza kabisa la msimu huu, bao la kwanza. Manuel Kure cheza nzuri sana Idi Naldo na Andrew Vincent. Naldo afanikiwa kumtoroka Andrew Vincent Chikupe, foul na ni kwa shughuli nzito. Idi Naldo ni mchezaji mmoja mjanja hivi, shangazi kuwa mchezaji bora wa Azam FC msimu uliopita kwa eneo ambalo anacheza. Faruk Shikalo toa maelekezo namna bora ya kujihami, uko kwenye eneo zuri na mpira wa adhabu maeneo yale ni mazuri pia. Neva Tigere imenyongwa kwenda ndani, imekataa bado. Chazulu ni Sospeter bajuzi bajana na baleo tena. Charles Zulu ameukanyaga sawasawa ambavyo unapaswa kukanyaga, ila ni mwana ukome na mkacheze mnakochezaga. Namna bora kabisa ya kusawazisha bao, uliachiwa mkwaju mkali kama si mkwaju matata. Charles Zulu finishing nzuri sana, naye amelala yo. Faruk Shikalo. Masud imewekwa cross nzuri, Mateo Anthony. Oh, Kabunda Hassan Chali KMC na Santa Hassan Kabunda, masihi wa bench la KMC na uokozi wa KMC jioni kaskazini pua magharibi roho. Hakuliona ili Azam FC likija, aliliona pekee. Good setup. Lusajo Mwaikenda haamini ambacho anakiona. Hassan Kabunda akiandika bao la kwanza la msimu huu. Tizame Mateo Anthony namna ambavyo amemkadiria Chigonya Matias, kachia kichwa kikali kabla ya bunduki. Super, super finish. Eneo zuri la mwisho